Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Getrude Isaac Mabiki. Ninakukaribisha tena kwenye YouTube channel yangu ya Ijue Biblia na Getrude Isaac. Lakini zaidi sana tunamkaribisha sana Roho Mtakatifu. Karibu sana Roho Mtakatifu, take over, take control, take control, nisaidie, wasaidie watu wako, waelewe na wasaidie, wasikie na pia uwape inspiration ya kusoma neno lako wewe mwenyewe, wao wenyewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Tunakaribisha sana mahali hapa katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Amen. So karibu sana. Kwa wale ambao tayari wanafuatilia watakuwa wanajua kabisa tuko kwenye playlist ya Mwanzo au series ya Mwanzo, na tumesha cover kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 8 ya kitabu cha Mwanzo katika video zilizopita, na tuliishia kwenye ile video ya mwisho, tuliishia kuona Nuhu akiwa ametoka, ndo ametoka kwenye gharika, yani wametoka, I mean wametoka kwenye safina, ndo gharika imeisha, ndo ametoka kwenye safina na ndo amemtolea Bwana ile sadaka kama tulivyosema. Kwa hiyo leo tutaendelea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9, na katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 tunaona baada ya Nuhu kutoa ile sadaka, Mungu alipendezwa nayo. Mungu alipendezwa na sadaka ya Nuhu kwa sababu Nuhu alichukua kila mnyama ambaye alikuwa ameingia kwenye safina na akawa ile gharika ilipoisha, walipotoka, kila mnyama ambaye aliingia naye kwenye safina Nuhu alimteketeza kuwa kama sadaka. Tunaona hayo kwenye mlango wa 8 wa kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo leo kwenye mlango wa 9 tunaona baada ya Mungu kusikia harufu ya manukato ya sadaka ya Nuhu, Mungu akambariki Nuhu, akamwambia Nuhu sasa azae akaongezeke yeye na uzao wake. Na kumbuka hawa ndo peke yao wanane ndo waliokuwa wamepona kwenye gharika. Kwa maana hiyo tena ni uzao mpya unaanza. Mungu akamwambia wazae waongezeke. Mungu akamwambia Nuhu sasa anaweza akala wanyama, kwa sababu kule kuanzia mwanzo, tukirudi kule kwenye Mwanzo, kama utasoma utakumbuka kwamba Adam aliambiwa ale mboga mboga, na wanyama wenyewe waliambiwa wale mboga mboga, yani vitu vya kijani. Wanyama walikuwa hawajaruhusiwa kuliwa. Kwa hiyo hapa baada ya ile gharika kuisha sasa, Nuhu akabarikiwa na Mungu, akaambiwa azae akaongezeke pamoja na uzao wake, waujaze uso wa nchi, lakini wanyama awale na mboga mboga pia ale, na wanyama pia wale mboga mboga. Lakini Mungu akamkataza Nuhu asile mnyama ambaye labda ni mbichi, asile damu, kwa sababu damu ina uhai. Lakini pia tunaona Mungu anamkabidhi kwamba vilivyokuwepo baharini viko mikononi mwenu, vilivyokuwepo nchi kavu vipo mikononi mwenu, yani in terms of vitu vya kula. Aha. Lakini pia Mungu akamkataza Nuhu kwamba mtu yoyote asimuue mwenzake, na mtu yoyote akimuua mwenzake, huyo mtu naye atapata mauti. Kwa hiyo hii ikawa kwa sababu kule nyuma unakumbuka kabla kizazi hakijafutwa, kumbuka Mungu alikataza kwamba hata kama Kaini aliua, lakini Mungu alikataza mtu yoyote asimuue Kaini. Kwamba mtu yoyote atakayemuua Kaini ina maana kwake watatoka uhai wa watu wa saba. Na Lamek tena mtoto wa Kaini tunaona mjukuu wa kilembwe wa Kaini, tunaona pia kule nyuma aliua, lakini hakuna alimuua huyo Lamek kwa sababu Mungu alikuwa yeye mwenyewe Lamek alikuwa anajitapa kama babu yangu Kaini kaambiwa mtu yoyote akimlipizia kisasi uhai wa watu saba utatoka kwake. Je, mimi Lamek uhai wa watu 77 utatoka kutoka kwa mtu yoyote ambaye anarudishia revenge ya kuua. Lakini hapa wakati gharika sasa imeisha na maisha mengine mapya yanaanza, katika Mwanzo 9 tunaona Mungu anamwambia mtu yoyote atakaye mwaga damu ya mwanadamu, yani mtu yoyote atakayemuua mwenzake na yeye damu yake itamwagika. Hata mnyama atakayemuua mwanadamu na yeye damu yake ya huyo mnyama atakufa. Aya, lakini Mungu akatengeneza agano na Nuhu, akatengeneza nao agano na Nuhu, au kumaanisha na wanadamu wote, akawaambia ya kwamba kuanzia sasa, yani sitaangamiza dunia tena kwa maji. Kuanzia sasa sitaiangamiza dunia tena kwa maji. Kwa maana hiyo nitaweka upinde uwe ishara. Huu upinde utakuwa ishara pale ambapo mtaona huu upinde mtakumbuka kwamba Mungu ameahidi kwamba hataangamiza tena dunia kwa maji. Anasema na kwamba kila ili agano atalithibitisha na kwamba kila hakuna chenye mwili tena kitakachokufa kwa ajili ya gharika ya maji. Mungu akawa ameweka hilo agano na Nuhu. Kwa hiyo ishara hilo agano ilikuwa ndio huo upinde wa mvua ambao kama tunavyojua kuna baadhi ya makundi ya watu ambao sasa hivi wanautumia ule upinde kwa mambo yao mengine ambayo yako nje ya mapenzi ya Mungu, kama kutetea haki sijui za makundi ambayo yanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Lakini tunajua kabisa Mungu aliweka upinde kama ishara ya agano ya Nuhu na wanadamu wote kwamba sitaangamiza tena mwenye mwili yoyote kwa gharika ya maji. Sawa. Lakini sasa baada ya hapo maisha ya Nuhu na wanawe yakawa yameanza. Nuhu alikuwa mkulima. Kwa hiyo baada ya kupona kule kwenye kupona kutokana na ile gharika ambayo ilitokea, Nuhu akaanza shughuli za kilimo tena na akapanda vineyard. Vineyard ni kama tuseme shamba la mizabibu, linaitwa vineyard kwa Kiingereza. Akapanda vineyard, na alipopanda vineyard, kumbuka Nuhu alikuwa na watoto wake wa kiume, alikuwa na mtoto anaitwa Ham, Shem na Jafet. Sawa? Kwa hiyo Nuhu alipopanda, na Hamu huyu ndo alikuwa mtoto mdogo. Nuhu alipopanda ili shamba la mizabibu kwenye tunaona kwenye Biblia Mwanzo mlango wa 9, tunaona siku moja Nuhu akawa amekunywa. Anyways, ngoja nisome kutoka kwenye Biblia mlango, nisome Mwanzo 9 mstari wa 17 ili tuelewe vizuri hapa. Mwanzo 9 mstari wa 17 inasema, Mungu akamwambia Nuhu, hii ndio ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Aya 18 inasema, wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafeti. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Sawa eh? Tutaelewa vizuri huko mbele. Huyu Hamu ndiye baba wa Kanaani. Aya. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Kwa hiyo Hamu ndo alikuwa baba wa Kanaani. Kanaani tumeisikia, Kanaani, Kanaani, nchi ya ahadi, Kanaani, Kanaani. Hamu ndo alikuwa baba wa hii Kanaani. Sijui tunaelewana? Sikiliza kwa makini. Hamu ndo alikuwa baba wa nani? Wa Kanaani. Aya, hawa watu walikuwa wana wa Nuhu. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu. Kwa hiyo huyu Hamu, huyu Shemu, huyu Yafeti wote walikuwa watoto wa nini? Wa Nuhu. Lakini huyu Hamu tunaambiwa alikuwa baba yake, baba wa Kanaani. Anasema Nuhu akaanza kuwa mkulima. Hiyo ni Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 20. Akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Kwa hiyo tunaona Nuhu akawa ameanza kulima, akapanda mizabibu Na akanywa divai, alitengeneza divai akanywa, na akawa amelewa yuko katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akaona uchi wa baba yake. Kwa hiyo huyu Hamu ambaye ndo baba wa Kanaani akaona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Kwa hiyo Hamu akaenda kuambia ndugu zake wawili waliokuwa nje kwamba ameuona uchi wa baba yake. Nakumbuka huyu Hamu ndo alikuwa mdogo, lakini ndo alikuwa baba wa Kanaani. Biblia inaendelea kusema katika Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 23. Shemu na Yafeti wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuuona uchi wa baba yao. Kwa hiyo mdogo wao ambaye ndo Hamu, ambaye ndo baba wa Kanaani. Watu wa Kanaani si mnawajua jamani. Tumesikia Kanaani ambayo ndo nchi ya ahadi, na tunajua kwamba Kanaani ilikuwa ina watu wanaitwa Wakanaani, ambao hawa babao ndo alikuwa huyu Hamu. Huyu Hamu alikuwa mtoto wa Nuhu wa mwisho, ambaye huyu mtoto wa Nuhu wa mwisho baba yake akiwa amekunywa divai amelewa, alikuwa uchi. Alipomuona uchi akaenda kuwaambia ndugu zake kwamba ameuona uchi wa baba yake, ambao hao ndugu zake ndo Shemu na Yafet ambao walikuwa nje. Wale wakatafuta vazi wakalitundika mabegani, wakaenda kinyume nyume, wakamfunika babao huo uchi wake, na nyuso zao zilikuwa zimeelekea nyuma, wala hawakuona uchi wa babao. Kwa hiyo Shemu na Yafet hawakuona uso wa babao, ila Hamu baba wa Kanaani aliuona uchi wa baba yake. Nuhu inaendelea kusema Nuhu akaelevuka. Hii ni Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 24. Anasema Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwanawake mdogo alivyomtenda. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Na akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Kwa hiyo Nuhu alipokuwa ameshtuka, amezinduka kutoka kwenye ulevi, akajua kwamba mwanae mdogo alichokifanya. Kwa hiyo akasema, akamlaani Hamu, akamwambia Hamu awe mtumwa siku zote wa ndugu zake. Lakini Mungu hapo hapo akasema atukuzwe Mungu wa Shemu na Kanaani awe mtumwa wake. Kwa hiyo atukuzwe Mungu wa mtoto wake mwingine ambaye ndo Shemu, na watoto wa Hamu ambao ndo Kanaani awe mtumwa wa watoto wa Shemu. Sawa eh? Kwa hiyo tutaona kwenye hizi descendant nani ni nani. Haya. Na katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 27 inaendelea kusema Mungu akamnafisishe Yafeti na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950 akafa. Kwa hiyo kumbuka gharika ilipotokea Nuhu alikuwa na wakati gharika inaanza Nuhu alikuwa na miaka 600 kamili. Ndipo alipoambiwa waingie kwenye safina. Wakati anaambiwa atengeneze safina alikuwa na miaka 500 ukisoma kwenye hiyo milango iliyotangulia huko nyuma. Lakini ukija kusoma hapa baada ya gharika ambapo ndo huyo mwanae Hamu alikuwa amechungulia utupu wake, Nuhu alikuwa ana umri wa miaka anasema akaishi tena baada ya hilo jambo kutokea, akaishi tena miaka 350 alafu ndo akafa. Kwa hiyo jumla ya hesabu ya miaka ya Nuhu ilikuwa miaka 950 na alafu akafa. Kwa hiyo kwa leo ndo hapo tu tutapoishia katika sura ya 9 ya kitabu cha Mwanzo, ambapo tumeona agano la Mungu kwa uzao wa Nuhu, lakini pia tumeona maisha ya watoto wa Nuhu baada ya gharika wakiwa na babao. Haya, Karibu tena wakati mwingine, nakukaribisha kuendelea kuangalia channel yangu na napenda kukusihi uendelee kushare, uendelee kulike, uendelee kusubscribe ili content iwafikie watu wengine zaidi. Lakini pia kama utapenda kupata session za counseling, kufanya booking, namba zangu ziko kwenye description box hapo chini. Lakini pia kama hujaokoka, unatamani kuanza maisha mapya na Kristo na namna ili kujua namna ya kuishi maisha ya wokovu, pia namba zangu ziko hapo chini kwenye description box. Karibu mpaka wakati mwingine, kwa heri.